Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliyetujalia viumbe vyote na kuweza kutupa pumzi. Leo hii tunapata pumzi nyingine kwa kupitia mti yetu mizuri na dawa zetu nzuri ambazo naenda kuzileta hapa. Basi kama ndio mara yako ya kwanza, naomba uweze kulike chaneli yangu na kusubscribe chaneli yangu ili watu wengi wazidi kupata masomo haya. Huko Marekani upate masomo haya, huko Rwanda, huko Burundi, huko Kongo uweze kupata masomo haya yaweze kukusaidia, kwa sababu naleta picha moja kwa moja ili na wewe uweze kufaidika na neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala na pumzi yangu aliyonijalia. Basi leo inshallah tunaanza na dawa nyingine hii hapa. Mbele yetu utaona huu ni mchicha, mchicha poli huu. Mchicha poli una matumizi mengi sana, na leo hii nakupa faida chache sana. Basi unaweza ukanipata katika namba zangu za simu, kaandika alama ya kujumlisha 255745382890. Namba hii inapatikana WhatsApp pia, inapatikana na Imo pia. Unaweza ukanipigia kwa namba nyingine ya Kenya, inapatikana WhatsApp na Imo, alama ya kujumlisha 254745346999, inapatikana WhatsApp pia, inapatikana na Imo pia. Unaweza ukanipata kwa namba nyingine 0657861428 au namba nyingine 0752523416 pia. Leo hii tunaenda na mchicha poli. Unafanya nini? Una matumizi gani? Mchicha poli ni dawa nzuri sana. Unachukua mchicha wako vizuri, unatwanga au unauchoma, unakuwa unga vizuri. Ukishakuwa unga, kwa mtu mwenye maumivu, umeteguka, umeumia, sehemu yoyote katika mwili wako, chanja dawa hii, sugua sehemu hiyo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mchicha utakusaidia na mwili utakaa vizuri na mambo yataenda vizuri. Kama ni matatizo ya uvimbe mwilini unakusumbua, chemsha. Kama una matatizo ya kuvimba vimba mwili, basi chemsha unga wake utumie kuoga asubuhi na jioni. Kama una uvimbe, basi kuwa unajipakia mafuta, ishara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atafanya mwili wako ukae vizuri. Pia kama una matatizo ya mikosi mikosi, tumia kuchoma unga wake au unga wake tumia kuogea ogea kwa manuizi, unafungua mambo yanakuwa pia mazuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matumizi yake ni hayo machache niliyokuletea inshallah. Endelea kulike na kusubscribe channel yangu.